Now let's take a look at what is happening in the world of sports, and we begin locally, where the Sports Journalists Association of Kenya, SJAK, is stepping beyond the newsroom and into the community with a new initiative that promises to touch lives within the sports ecosystem. SJAK has officially launched a quarterly corporate social responsibility program aimed at supporting vulnerable individuals and struggling teams in the Kenyan sports fraternity. As part of the inaugural outreach, the SJAK team visited former Harambee Stars coach Tom Olaba, who is currently facing serious mobility challenges and requires regular physiotherapy. SJAK President James Waindi emphasized the importance of sports journalists playing more active roles in uplifting the very community they report on.
So this is just the first one. Olaba has been sick for between 3 to 4 years, and he's a big coach, former Harambee Stars player, a good player par excellence. And it's very sad to see him like this. And we are here to wish him well and also put out his plea because he needs a lot of medicine daily. He needs massages.
Tu sio tu kutoa habari kuhusiana na michezo, matokeo na matukio, bali pia wakati mwingine pia kuangalia, kutangamana na pia kuwajulia hali watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza michezo na pia vipaji kwa njia moja au nyingine.
Nyinyi kuja kunitembelea hapa kwa kweli kimeni surprise sana, na ninawashukuru sana deep in my heart, na ninawashukuru sana tena sana, maana wale ambao wana uwezo wa kuja kunitembelea, si lazima uje nitembelee ati ukiwa na kitu chochote. Njoo nisalimie.
Nataka kila mtu aige, Mkenya yote. Tukuje tungoje mtu ashaenda kwa kaburi ndio tunakuja kuchanga.